هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Wewe Musa, mimi nimekuchagua kuwa mtume, basi pokea haya ninayokupa. Tayari tuna uhakika Musa alichaguliwa kuwa mtume na amepewa wahai. Tukisema Musa ni nabii, tuna uhakika. Wapi Muhammadi kwamba amechaguliwa na Allah? Tunachoona Allah anasema siri zake anampa aliyemridhia. Kwenye siri hizo Qurani sura ya 6 aya 50, Muhammad anasema mimi ni wako, akasema naam wa yusaidillahi minhum, ila huyu shetani wangu ananisaidia na kuniambilisha maneno mazuri. Shetani aliyemtokea pangoni amwambilishe maneno mazuri, alafu eti huyo ndio awe mtume. Swali letu linasimama, Muhammadi hajatumwa na Mungu Yehova. Mungu Yehova hajawahi kumtuma mtu kama Muhammad. Mungu Yehova anatoa siri kwa mitume wake. Muhammad Qurani 6:50 anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Kama hana siri anayowaeleza nyinyi mpaka mnamfuata na kuwa Waislamu, anayatoa wapi kama sio kwa shetani?
Bado moja.
Asante. Aliongelea hapa akasoma ile Nyakati wa Pili 24:1 na Samueli wa Pili 22:1 kwamba huku Daudi aliambiwa nenda kawahesabu watu, alafu upande wa pili akasema shetani akaenda kuhesabu watu. Sasa ninachotaka kujua swali lake hapo lilikuwa nini? Kama alikuwa anafikiri Daudi alienda kwamba Daudi shetani ndio alimtuma kwenda kushawishi, hajui kwamba baada hapo waliuawa. Kwa sababu muda wangu umebaki dakika moja, nitakaporudi tena nitakuja kuanza na hicho. Hizo habari za mbingu saba nimeshakwambia. Kama unataka mbogo, weka mada sayansi katika Korani na katika Biblia. Yaani Korani ije baadaye tena kwa mtume asiyejua kusoma wala kuandika, aijue sayansi kuliko Mungu wa mbinguni. Alafu na Danieli niwepo, labda kama sipo.
Amen.
Labda kama sipo.
Haya.
Asante.
Haya sasa, na huo mdahalo wa sayansi ndani ya Biblia na Qur'ani tunauhitaji na tutaweka hapa, alafu tuone Mbogo yeye hata kukuuka tu tutampiga dakika 2 tu. Karibu mwenyekiti.
Vizuri kabisa. Mimi naomba hata ukitaka kesho wewe panga, hata kesho mada yoyote, falsafa yoyote tupite popote, hata ukitaka muda wowote, mimi niko tayari. Kwa hiyo inshallah tumemsikiliza Danieli na dakika zake 10 zilizobakia, kwa sababu mada ilishaisha, mimi namleta dakika 10 aje tu kusawazisha sawazisha, kwa sababu tayari mada aishamaliza mwenyewe. Kwa hiyo Ibrahim Abdu, mdogo mdogo, mfundishe kaka yako huyo, anazeeka Mungu amjui.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia rehema nyingi zisizo na idadi mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni mtume. Wewe akiumia waacheni waumie, lakini Muhammad ni mtume wa Mungu. Yaani utakataa wewe, tuna aya zipo wazi tu. Tatizo ni Kiswahili pia kinakupiga chenga, na sijajua elimu yenu mnapata wapi. Maana wanapozungumzia ushahidi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu, hakosi kuwa shahidi. Yaani ukizungumzia ushahidi wa Mwenyezi Mungu anavyokujua wewe, Ni tofauti na wewe unavyojijua. Na ndio maana hata hiyo siku ya Kiyama, mbali na kutoa hukumu, pia atakuonyesha yale uliyofanya, kwa sababu ulifanya akiwa anakuona. 5:37 Yohana. Hebu tuanzie hapo.
Tunaanzia
5:37 Yohana.
na Baba aliyenipeleka
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka, cha kwanza yeye ndiye shahidi kwamba ndiye aliyemtuma Bwana Yesu.
amenishuhudia.
Ehe,
Sauti yake hamkuisikia wakati wote,
nini tena? Anasema sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
wala sura yake
wala sura yake
hamkuiona.
hamkuiona. Na ndio maana hata aya ya Qur'an iliyosema Musa alisema na Mungu naye alijibainisha kwenye Kutoka 6:2. Hebu nisomee hapa 12:6 Hesabu. 12:6 Hesabu. Kwa nini alisema naye Musa akasema mimi nimekuchagua na asiseme kwa mitume wengine wote? Kwa nini iwe kwa Musa tu?
Na 12.
6 Hesabu. Kwa nini iwe kwa Musa tu? Aseme kwa Yesu kwamba kachaguliwa Yesu? Unaandikwa kwamba Yesu, Mungu anasema nimemchagua Yesu kuwa mtume kama alivyosema kwa Musa. Hebu soma 12:6 Hesabu.
Naam, ngoja ni 12:6 hesabu niliruka. Naam. Inasema
Inasemaje kuhusiana na habari ya utume? Inasemaje?
na unasema 12:6 7 inasema, kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu.
Ehe. Kisha akawaambiaje? Sikilizeni basi maneno yangu.
Akiwako nabii kati yenu,
Kama kuna nabii katika watu, anasema Mungu yeye
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
atajifunua kwake katika maono, bimaana katika ndoto. Ehe, ndiyo, endelea.
nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Anasema sivyo kwa Musa, yeye atasema vipi? Ndiyo,
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa
ehe, ndiyo, mdomo. Sasa Mungu anajifunua kwa mitume wake katika maono, katika ndoto, sivyo kwa Musa. Je, hakuna ufunuo kuhusiana na habari ya Uarabuni? 21:13 ndani ya kitabu cha Isaya.
ufunuo juu ya Arabu.
Ufunuo anasema Mungu anajifunua katika ardhi ya Arabuni. Hebu uje utuambie mtume na nabii aliyetoka Arabuni ni nani?
Nani huyo?
Maana habari za kuchaguliwa mitume wa Mungu, labda nitoe darasa kwa Danieli ambalo alikuwa hana. Mika 5:2 zinatajwa nini na nini? Mungu anasema kuhusiana na habari ya mitume, je, inakuwaje hapo? Hebu somee Mika 5:2 kama mfano kwa Danieli
Luka 5:2.
5:2. Ehe.
Ngoja.
Je, kuhusiana na ufunuo?
Inasema 5:2, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Hapo anasema bali wewe Betlehemu Efrata,
uli mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kamwe katika miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika nini?
katika Israeli.
Sasa hapo ukichunguza, ametajwa mtu kwa maana ya ukoo utakaotokea huo mtawala, imetajwa nchi kwa maana ya nchi atakaotokea huyo mtawala, lakini pia imetajwa taifa kwa maana ya taifa atakalotokea huo mtawala. Na mtawala anayekusudiwa hapo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na hii aya Wakristo wote wanakubaliana kwamba ni habari za ufunuo wa kuja Bwana Yesu. Sasa kuna ufunuo juu ya Arabuni. Ufunuo huo unatoka kwa Mungu moja moja ndani ya kitabu cha Ufunuo.
1:1 Ufunuo wa Yohana
Ufunuo unasemaje?
1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo
Ndio. Anasema kuna ufunuo wa Yesu Kristo, ndio amepewa na Mungu.
aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako.
Mbona sasa kuna ufunuo ambao Mungu kamteremshia Yesu. Unajua asili yake Yesu katokea wapi? Ni kutoka katika kabila la Yuda, na kule imetajwa taifa. Sasa vipi kuhusiana na ufunuo juu ya Arabuni? Mtume aliotoka Arabuni ni nani?
Tuambie.
Maana ukizungumzia Bwana Muhammad sio mtume wa Mungu, Wakati bishara zake zipo nyingi, anasema hajui kusoma wala kuandika. Biblia inasemaje? 29:12 Isaya.
29:12 kitabu cha Isaya 29,
Ndiyo. 12 Isaya.
naam, 29:12 na unasema 29:12 kitabu cha Isaya inasema hivi,
Ehe. Ndiyo.
kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa,
Ndiyo. Ehe. Anasema kuna chuo ambacho anapewa mtu asiye na maarifa. Ehe.
akaambiwa kisome hicho tafadhali.
Ndiyo. Jamani, kisome hicho tafadhali. Ehe.
Akasema sina maarifa mimi.
Akasemaje? Anasema sina maarifa mimi. Ukisikia chuo hiki, kwa maana ni kitabu maalum ambacho anapewa asiye na maarifa. Na jawabu la mtu huyo anasema sina maarifa mimi. Maneno hayo si Bwana Mtume kaambiwa 95:1 ya Qur'an. Soma 96:1 ya Qur'an. Ndio 96:1 ya Qur'an.
96:1 Qur'an nasema soma soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Inasemaje? Soma. Mbona soma kwa nenda ufafanuzi moja kwa moja.
Fafanuzi nasema tumetangulia kusema katika sura Dhuha maelezo ya aya ya 8 kwamba Bwana wetu Muhammad kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuongoa.
Ehe. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Mwisho akahamia majabalini karibu na Maka, akawa anaabudu na kufikiria na kuomba Mwenyezi Mungu amwonyeshe njia ya uongofu.
Safi. Ehe. Endelea.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal Hira karibu ya Maka, katika kuabudu, alimtokea malaika akamwambia, ewe Muhammad, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Ehe. Ehe. Safi. Ndio. Alimtokea akamwambiaje? Ndio. Ndio. Ehe. Endelea. Ehe.
Kisha akamwambia soma.
Akamwambiaje? Soma.
Mtume akamjibu, mimi si msomi, mimi si msomaji,
Akasemaje? Akasemaje? Mimi si msomi. Mi anapewa chuo asiye na maarifa.
maana sijui kusoma.
Ndio. Sijui kusoma. Sasa nini maana ya chuo kibibilia? Kisikia chuo ni kitabu. Biblia hata hili pia mjui bana. 4:16 Luka.
Luka, Luka, Luka.
Chuo ni kitabu.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Akaenda Nazareti. Ndio. Ehe. Ili safi. Nini? Nini?
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo,
Nini? Cha nani? Ehe. Endelea. Akakifungua chuo, kwa maana ni kitabu. Sasa nini?
akatafuta mahali palipoandikwa
Palipo nani?
Roho Bwana juu yangu
Yu. Sasa chuo ni kitabu. Kuna kitabu ambaye anapewa mtu asiye na maarifa, anaambiwa soma kitabu hiko. Jamani, mbona aya zipo wazi bwana Danieli? Umetolewa 11:49 Qur'ani kwamba Bwana Mtume Muhammad anayajua ya siri aliyofunuliwa na la ilaha.
sallallahu alaihi illa Allah.
Hivyo sivyo vigezo vya kumtoa mtume katika utume wake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na shukrani sana Sheikh Ibrahim Abdu, umefanya kazi kubwa sana. Nadhani watakuwa wameelewa. Kama hawajaelewa ni ubishi tu utakuwa umebaki. Kwa hiyo baada ya kusema haya tusipoteze muda, ni muda wa maswali.
Sawa.
Haya, Ibrahim Abdu, naomba uulize swali hapo.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mada kwa mujibu wa ndugu zetu wa Kristo, japo ameshindwa kuthibitisha kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mtume wa Mungu, kwa sababu maandiko yapo wazi kabisa. Mimi na aya mbili tu, 16:7 Yohana, 16:7 Yohana, alafu naendelee 1:13 wa Efeso. Niulize swali langu.
16 inasema 16:7 kitabu cha John inasema hivi, Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
7 Yohana. Ehe. Ndio. Maneno hayo anayasema Yesu, mimi nawaambia iliyo kweli. Ehe.
yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu,
Safi. Ndiyo. Huyo msaidizi hatokuja kwenu. Ehe.
bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu.
Ndiyo. Natosha, nenda mstari wa 13 hapo hapo.
Mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli.
Ehe. Nani? Jamani, kuna msaidizi anayekuja baada ya kuondoka Bwana Yesu. Na Yesu ni mtume wa Mungu. Hawezi akaondoka mtume akaja asiyekuwa mtume. Kuna msaidizi anayekuja baada ya Yesu. Huyo ni Roho wa kweli. Roho kibibilia ina maana nyingi. Moja kati ya hayo, Roho ni mtume au nabii wa nani? Wa Mungu. Sasa nenda 1:13 wa Efeso.
Efeso
1:13.
inasema 13, kitabu cha Efeso inasema, nanyi pia katika huyo
Ehe. Ndio. Ehe. Nanyi pia katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena
habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye
mmekwisha kumwamini yeye
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi
na kutiwa muhuri. Kuna roho ambayo imeahidiwa kuja. Ehe.
aliye mtakatifu,
Tena aliye mtakatifu, huyo roho wa ahadi anatokea wapi?
ndiye
Anatokea wapi?
aliye arabuni urithi wetu.
Ya ukisikia urithi kwa maana baadaye, au ukisikia muhuri kwa maana unagongwa baada ya kitu kukamilika. Mimi nataka kujua huyo roho wa ahadi ambaye kashatabiriwa kuja kwake, anayetokea Arabuni, ambaye ndiye urithi kwa watu, anaitwa nani? Ili asiwe Muhammad, maana kuna ufunuo juu ya Arabuni. Nani huyo alofunuliwa huyo roho? Ndio swali langu. Salamu alaikum.
Nadhani swali limesikika vizuri. Huyo roho wa ahadi aliyeahidiwa ili asiwe Nabii Muhammad SAW ni nani kwa jina?
Haya, mwalimu mfundishe huyu mwanafunzi wako mdogo mdogo.
Asante. Watu mpaka sasa Qur'ani sura ya 6 aya ya 50 ambayo Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Aya hiyo ni ya moto kwenye viwanja hivi. Sasa baada ya kwamba kwenye Qur'ani imeshindikana, wanataka kwanza kwenda kuokoteza aya kiasi cha kwamba wamesoma mpaka Efeso 1:13. Sasa tunaombiwa huyo roho anayetoka Arabuni ni nani? Ni Roho Mtakatifu, sio Muhammad. Msomaji,
Naam.
sasa hii naisoma mwenyewe hapa. Alafu wewe hapo fungua Qur'ani sura ya 2 ya 87. Hebu tusomee kwanza ufafanuzi.
Inasema sura ya 2 aya 87 inasema hivi:
Inasemaje ufafanuzi? Ehe. Ndio.
Kwa
Kwa Waislamu hawaki na mbogo hapa.
Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili, si yule wanaodai wa Kristo kuwa ni mmoja kwa asili ya utatu, yani Trinity.
Ehe. Ni nani? Si nani? Yani kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibrili. Huyu Ibrahimu hapa anataka kumchomeka kwamba eti Roho Mtakatifu ndiye Muhammad, kiasi cha kwamba anaenda kusoma mpaka kwenye Efeso 1:13. Sasa anaenda kusoma Efeso 1:13 na 14. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kwa sifa ya utukufu wake. Sasa hapa ameliona neno arabuni, wala hajiulizi likoje. Jamani Waislamu, mimi ni mwalimu sawa, professional, acha hii ninayofanya hapa, lakini nawafundisha wanafunzi darasani hii arabuni iliyoko hapa. This is not a noun.
Sio jina la mahali.
Yani ingekuwa nauni hapa ungeona herufi kubwa. Jamani, tuwafundishe dini na tuwafundishe na kujua mambo haya. Ukitaka Arabuni ya herufi kubwa ni Galatia 1:17. Mtume Paulo anasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni. Hapo naipata Arabuni nchi. Sasa narudi kwenye Kiingereza. In whom you also trusted, after that you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that you believed, you were sealed with that Holy Spirit of promise, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto praise of his glory. Kuanzia aya ya 9 mpaka ya 13.
Ila hapa
Hapa kuanzia 9:13.
kitabu cha
Kitabu cha Kumbukumbu, Nyakati wa Kwanza 21.
kwanza mpaka 9. Naye Bwana akasema na Gadi mchungaji wake Daudi akisema, nenda ukaonane na Daudi akisema, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, ujichagulie moja nikutendee hilo.
Ndio. Ndio. Yaani nakuwekea mambo matatu kama adhabu kwa hicho ulichokifanya kwenda kwa hesabu wana wa Israeli. Na kuwekea mambo matatu, ndio?
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu kuangamia mbele ya adui zako, ukipatwa na upanga na watesi wako, au siku tatu za upanga wa Bwana, yaani tauni katika nchi, na malaika wa Bwana akaiharibu katika mipaka yote ya Israeli.
Ndio, 13.
Naye Daudi akamwambia Gadi,
Daudi sasa anarudisha majibu, adhabu gani amechagua kutokana na tendo hilo?
nimeingia katika mashaka sana, si sasa na niangamie katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana, wala nisianguke katika mkono wa
Ndio. Yaani kwamba katika adhabu hizo ninaomba Mungu afadhali niangukie kwako, ninajua wewe una rehema kuliko nikaangukie kwenye mikono ya adui. Huko Mbogo hakufika. Hey, pole sana. Pole. Hoja ya utume wa Muhammad na shida. Akasema wewe Danieli, Ishmaeli, Muhammad ametoka kwa Waarabu.
tayari. Dakika 5.
Dakika 5. Kwenye nyongeza.
Zimeisha dakika. Atakupa mwenyekiti.
Haya, tuna swali la nyongeza.
Naam.
Aya, sasa Ibrahimu rudi pale. Amejibu swali au kalukaluka tantalila tu?
Naam.
Waislamu takbir. Takbir. Tumezungumzia hapa kibibilia neno roho lina maana nyingi, lakini moja kati ya maana ya roho ni nabii. Hebu nenda waraka kwanza Yohana 4:1. Tutafute ile neno roho wa kweli ambaye nimeulizia anayekuja baada ya Yesu, lakini nchi iliyotajwa ni ufunuo juu ya Arabuni, na huyo akaelekea ndiye aliye Arabuni, ndiye aliye Arabuni. Wala sema sio nchi. Hebu soma waraka kwanza Yohana 4:1.
Naam, waraka kwanza Yohana 4 inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Moja. Wapenzi, jamani, msiziamini kila roho, bali
bali zijaribuni hizo roho
zijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu,
Je, zimetumwa na Mungu? Kwa nini?
kwa sababu manabii wa uongo wengi
Kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
wametokea duniani.
Kwa maana roho ni unabii. Nenda mstari wa 6 inasemaje?
Mstari wa 6 anasema, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu
Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuai Mungu anatusikia.
hatusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii.
Ndiyo, endelea.
Katika hili amjua roho wa kweli
Na katika hili kuna roho wa kweli, kwa maana nabii wa kweli, nini?
na roho ya upotevu.
Na roho ya upotevu, kwa maana nabii wa uongo. Kuna roho wa kweli anayekuja baada ya Yesu.
Naam.
Tumesema kuna ufunuo juu ya Arabuni, na Mungu ndo anawafunulia manabii wake.
Huyo nabii aliyefunuliwa kutoka Arabuni ni nani ili asiwe Bwana Mtume Muhammadi?
21:13 ya Isaya. Ufunuo juu ya Arabu.
Nani? Kuna ufunuo juu ya Arabuni.
Nani kapewa ufunuo?
Nani kapewa ufunuo kutoka Arabuni? Tunasema ndio roho wa kweli. Kuna mtume anayekuja baada ya Yesu.
Mbona wanaogopa sana Arabuni hawa?
Yaani Danieli leo hata lugha zinakupiga chenga bana. Swali langu ni jepesi sana, ili asiwe Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu.
aliyetoka Arabuni nani? Ndio swali langu.
Huyo roho wa kweli,
Huyo roho wa kweli.
sio Roho Mtakatifu.
Au tuendelee kupiga 28:8 Isaya, maana mkitaka tunayafunua tu. Bado sekunde na bahati. Kafiri mkubwa siye nikasahau.
Haya, sasa mwalimu wangu anasema swali lake liko pale pale. Kule amesoma andiko ufunuo juu ya Arabuni, wala hujauliza elfu kubwa ndogo. Sasa anachouliza ufunuo juu ya Arabuni, maana yake kuna nabii anakuja Arabuni. Sio unaleta ujanja ujanja, oh Paulo alipita Arabuni. Sasa kule si alipita. Sisi tunasema mtume aliyeletwa wa Arabuni ni nani ili asiwe Muhammad? Au tuambie Muhammad kaje Uyahudi? Wewe ndio uje useme baadaye. Kwako mwenyekiti.
Haya, nashukuru mwenyekiti, na mimi sije nikasahau kafiri mkubwa wewe. Sasa ujue hapa lazima tukubali kwamba kuna Kongo mtaa uko pale na kuna Kongo nchi. Sasa lazima ufafanue. Sasa wewe usiseme tu Kongo, unaona bwana. Kumbe kuna Kongo mtaa, alafu kuna Kongo nchi. Kuna Mombasa hapa wanaita Mombasa, lazima ufafanue, maana Ukonga kule. Ukisema Mombasa ni Kenya. Sasa hapa kuna maneno mawili, kuna Arabuni nchi na Arabuni neno. Kwa hiyo lazima tutofautishe. Karibu mwenyekiti.
Asante. Anasema kuna ufunuo juu ya Arabuni, huko katoka nani? Msomaji, chukua Qur'ani 29 27.
29.
27.
Hiyo walikuwa hawana hii. 29 27 hii walikuwa hawana hii.
Inasemaje? Sulemani, naomba utulie. Ehe.
Na tulimpa kumzaa Nabii Isaka
Qur'ani inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka
na tukamjukuu Nabii Yakobo
na tukamjukuu Nabii Yakobo
na tukaweka katika kizazi chake
na tukaweka katika kizazi chake Ibrahimu, Isaka na Yakobo nini?
unabii kitabu.
Unabii. Kumbe kama ukitaka unabii itoke kwa Ibrahimu, ije kwa Isaka, ije kwa Yakobo. Kwenye lineage hiyo ndio unapata unabii na kupata kitabu. Hoja hapa anaongelewa Muhammadi, msemaji wa Kiislamu anamchomeka Muhammadi huko. Muhammadi ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi, ananukuu kitabu cha Isaya, anasema ufunuo juu ya Arabuni, akimchomeka Muhammadi. Chukua Ar-Rahiq al-Maktum, fungua ukurasa wa 46.
Inasema hivi, kabla ya Uislamu watu wa jahilia walishikilia ushirikina huu, bado waliendea kufuata baadhi ya mila za Ibrahimu, hawakuwa wameiacha dini yote.
Inasemaje? Kabla ya Uislamu, ehe, ndio, ndio,
Mfano halisi ya jinsi walivyoendelea kuitukuza Kaaba, kuizunguka, kuchinja ngamia, walifanya hayo, isipokuwa walizusha katika hayo mambo mengi.
ehe, ndio, Subiri, hawa wanaosemwa hapa ni Makureshi, kabila la Muhammad, walizusha katika mambo mengi. Mojawapo ni ipi?
Katika hayo ni pamoja na kule kusema kwa Makureshi kuwa wao walikuwa ni watoto wa Ibrahimu.
Kumbe kitendo cha Makureshi ambao ndio dini ya Muhammadi kwamba walikuwa watoto wa Ibrahimu, vitabu vya Kiislamu vinasema ni uzushi. Vitabu vinasema ni uzushi. Ndio maana huyu Ibrahimu alipokuwa anaongea habari ya ufunuo juu ya Arabuni, tukawa tunamwangalia tu kwamba hebu mchomeke Muhammad hapo uone. Kwa sababu Muhammad ni Mkureshi Kutoka kabila ni Mwarabu kutoka kabila la Makureshi. Kumbe Makureshi wanafanya mambo ya uzushi, wanajitangaza kwamba wanahusika na Ibrahimu, wakati kumbe kiukweli sio.
Sio
Ndio maana sasa ufunuo juu ya Arabuni panafunuliwa watu wa jangwani, kwamba huko katika jangwani kuna majini wataenda kucheza huko.
kweli.
Ndio, kuna majini wataenda kucheza huko jangwani. Maana ukisema Uarabuni unamaanisha jangwani. Nilitegemea umchukue Muhammad umchomeke huko. Wapendwa, iko hivi, tangu tumeanza hapa nimekuambia hivi, Qur'ani sura ya 6 aya 50, hawa wahadhiri wa Kiislamu hawagusi, ni moto, msumari wa moto. Qur'ani sura ya 27 aya ya 25 na 26 ni moto. Kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7 ni moto kwenye mada ya leo. Ndio maana tukasema Muhammad hajatumwa na Mungu Yehova. Tulichonacho kwenye vitabu mezani hapa ni kila wakati unaona kitabu cha kwanza Muhammad ametoka pangoni Jabari Hira, anamwambia mke wake, najihofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Akaja Sulemani Mbogo akasema hivi, nikisema nahofia kupita njia hii, ina maana ndio nimeshapita. Sasa anatoa mfano ambao irrelevant. Muhammad alibanwa na kiumbe kule pangoni, aliminywa na hicho kiumbe ndio akakiita shetani, amenitokea shetani. Kwenye Lulu al-Marjani kitabu ukurasa wa 485 hadithi namba 1175, yule mwanamke naye anamwambia Muhammad, natamani shetani wako au amekuacha. Alafu Allah anasema hajakuacha Mola wako. Nikauliza hapa, Allah ndio shetani? Halijajibiwa mpaka sasa hivi. Wanakimbilia kwenye Biblia. Kwa nini kwenye Korani usimalize? Ina maana bila Biblia Korani inashindwa kujisimamia? Okay, kama utataka kwenye Biblia, aya zilizoko kwenye Biblia ni kwamba tumesoma hapa Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14 kwamba maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa kama Muhammad anasema nimetokewa na shetani, na Waislamu mezani hapa wanasoma kwamba eti yule alikuwa malaika, kwa nini Muhammad asimwambie mke wake Bi Khadija kwamba Bi Khadija, nimetokewa na malaika? Mbona alimtamka shetani?
Haya, dakika 5 tayari.
Asante sana.
Basi
Nataka kuuliza swali.
ngoja kidogo, tutauliza.
Haya.